Movie inaanza, tunamwona mamba hapa akiwa amekaa kwenye kochi. Mwamba huyu anaitwa Jerry, yuko zake hapa anacheza game kwa kutumia padi. Wakati akiendelea kucheza game lake lile, nje kulikuwa kuna mvua kubwa na kimbunga kikubwa. Sasa kuna huyu dada anaonekana anatafuta sehemu ya kujistiri kutokana na ile mvua kubwa iliyokuwa inapiga wakati huo. Basi akaona nyumba moja ambayo geti lake lilikuwa liko wazi, hivyo akaamua kuingia ndani. Huku ndani Jerry alifurahia kucheza game tu, huku asijue huku nje kuna mdada au mtu ameamua kuingia katika nyumba yake. Basi akasikia mlango ukigongwa, kwenda kufungua mlango hivi yule dada akaingia ndani moja kwa moja. Jina la huyu dada anaitwa Irene. Basi Irene ikabidi amuombe msaada Jerry, maana nje huko kulikuwa kuna baridi kubwa sana, na hii inadhihirisha kwa sababu anatetemeka sana. Jerry akamuuliza, wewe ni nani na unatokea wapi? Samahani sana kwa kuingia katika nyumba yako bila ruhusa. Kulikuwa na baridi nyingi sana, kwa hiyo sikuona nyumba yoyote ya kuingia ndani, ndipo nikaona geti likiwa liko wazi, ndipo nikaamua kuingia katika nyumba hii. Tafadhali kakaangu, naomba msaada wako nisitiri kutoka katika baridi hili, nahitaji joto. Msubiri, wewe unahitaji msaada wangu, mimi hata sikujui unatokea wapi. Nakuuliza tena, kwa nini umeingia kwenye nyumba yangu? Je, kama kuna wenzako umewacha huko nje je? Kwa hiyo unaonekana mimi kama mwizi eh? Muonekano wako kwa wakati huu haujalishi chochote kile. Basi Irene akazidi kumwomba msaada, lakini jamaa akakaza kidogo. Mwishowe akakubali kumsaidia. Sasa ikabidi aende kwenye kabati lake la nguo ili kuweza kumtafutia nguo zitakazomfiti ili akivaa angalau apate joto na baridi lake liweze kupungua, na akampa zile nguo azivae chumbani kwake. Sasa baada ya hapo ikaamua aende sebuleni na kuamua kumpigia rafiki yake aitwaye Mark. Si unajua bana, lazima tuwe na washikaji zetu wa damu. Na akaanza kumuelezea mkasa mzima aliyokutana nao. Oa kaka, ni aje?
Safi damu yangu, niambie.
Mimi niko safi tu kaka.
Niambie damu yangu, vipi, mbona furaha leo au umeshinda jackpot nini?
Hilo litakuwa ni jambo jema zaidi, lakini kuna jambo jingine tofauti.
Lipi hilo, niambie.
Oya bro, nilikuwa nimekaa zangu nacheza game, mara ghafla ikaingia piskali kichizi yani. Eti inaniambia inataka msaada. Unajua sikuielewa kabisa, ila nilivyomcheki yule dem ni mkali balaa, maana ilikuja imeloa imeloa na mvua kali ilikuwa inanyesha. Basi Maki akamwambia,
Unapokeaje mgeni usiyemjua kwa nyumba yako?
lakini mwamba akamjibu, nimeamua tu kumsaidia. Akamuuliza,
Kwani unajua hata jina lake? Haya, niambie jina lake anaitwa nani?
jina lake ni jina lake ni lipi kweli? Mbona limenipotea hivi? Jina lake jina langu naitwa Irene. Jamaa akashtuka baada ya kuambiwa na dem kuhusu jina lake. Akamtazama juu mpaka chini kisha akamwambia, wacha nikwambie ukweli, sijawahi kuona nguo zangu zikinipendezesha kama ulivyovaa wewe. Sawa, asante. Basi akamuuliza, hali yako inaendeleaje sasa hivi? Irene akajibu, niko fresh kwa sasa. Basi akamkaribisha Irene akae na Irene akakaa. Mwamba akaamua kwenda kumtafutia chai ya moto, hivyo akamletea Irene ili apashe tumbo lake. Sasa wakati akiwa anaendelea kunywa chai, mchizi akataka kujua kwa nini aliamua kuingia katika nyumba hii. Irene akamjibu ni baridi tu, hivyo aliona nyumba hii iko wazi, hivyo akaamua kuingia ndani. Hivyo mwamba akamuelewa sana Irene na akamuuliza pia kama ana njaa. Irene akamjibu kuwa ana njaa kidogo tu, lakini pia hata mwamba alikuwa na njaa, maana siku hiyo hakupika, alikuwa anacheza magame tu. Sasa katika maongezi yale, Irene aliamua kumuomba ili aende akapike chakula mwenyewe, hivyo mwamba akakubali, akamwachia aende Irene kupika. Basi Irene akaingia jikoni kwenda kupika. Sasa akiwa anaendelea kupika, Jerry alikuwa hapa mlangoni anamchungulia tu bidada huyu, na hapa inaonekana mwamba amempenda na amevutiwa sana na huyu dem. Basi Jerry ikabidi ampigie tena Maki ili wamalizie maongezi yao. Basi Maki msimamo wake ni ule ule, anamwambia kuwa asikae na mtu ambaye ni mgeni ambaye hamjui kabisa, maana anaweza kumsababishia matatizo makubwa. Lakini Jerry hakumsikiliza kabisa, hivyo akampuuza rafiki yake. Baada ya muda chakula kikaiva. Mwamba ni kumsifia tu binti upishi mzuri alionao. Basi walipiga stori nyingi pale. Baada ya kumaliza kula, Irene akaenda kuosha vyombo, na hivyo Jerry akamfuata jikoni ili akamwambie kitu fulani. Akasema kuwa anataka kutoka na akitoka anataka atoke naye Irene. Basi Irene akatoa sababu nyingi sana, ni kama vile hataki kutoka humo ndani, lakini Jerry hataki kumwacha humo ndani wakati yeye akiwa hayupo katika nyumba yake kwa sababu hajamwamini bado. Basi kinyonge sana Irene alikubali. Basi baadaye mwamba anamsubiri Irene kwenye gari, akapiga honi mara kadhaa, afu akamuita Irene, Irene, toka nje tuondoke. Japokuwa alichelewa, mwisho akaweza kutoka nje, lakini kinyonge sana. Basi safari ilikuwa ni ndefu sana, unaambiwa kila akiulizwa nakaa wapi, ilikuwa ni ngumu sana kusema anapokaa. Kila kituo anachofikia anasema ni hapo tu. Basi mwamba akazunguka mji mzima, mwishowe akachoka na hatimaye baadaye kabisa akafika anapokwenda, akamshusha kisha akaondoka. Sasa Irene baada ya kushuka aelekee kwake, kuna mwamba akaja nyuma na kumvamia, akaanza kumpiga pale. Sasa Jerry akaliona lile kupitia side mirror, hivyo akarudisha gari nyuma. Basi watu wao wakiwa katika ugomvi, Irene akampiga sehemu ya ikulu, akakimbia na kuamua kupanda kwenye gari la Jerry. Mwamba naye hakukubali, akapanda bodaboda na kuwafukuzia nyuma wafuate wale.
Basi Jerry ikabidi amchukue Irene na kuamua kurudi naye nyumbani kwake. Kufika nyumbani akataka akae ili amwelezee vizuri. Unajisikiaje sasa? Namaanisha kujisikia vizuri ili unielezee. Sasa niambie, yule jamaa ni nani? Yule ni boyfriend wangu. Boyfriend wako? Kwa yule jamaa katili unamuita boyfriend wako kweli? Mwanaume anayempiga mwanamke hadharani tena bila hata aibu. Ndiyo, ni boyfriend wangu. Yaani bado tu na ujasiri wa kusema kuwa bado ni boyfriend wako? Ni aina gani hii ya uchafu ipo kwenye mahusiano? Kisha Irene akamwambia, wanasema ukikosa mamba basi inabidi uwe kama mjusi tu. Alikuja wakati nahitaji msaada wa makazi na malazi. Hapa sasa akatoa mkasa mkubwa ambao uliomkuta kipindi cha nyuma na huyo mwanamme ambaye yuko naye kwa sasa. Hapa anasema alikuwa anaishi na baba yake baada ya mama yake kufariki, na baada ya muda baba yake aliweza kuoa mwanamke mwingine, hivyo akawa anaishi na mama yake wa kambo. Sasa baada ya mama yake wa kambo kupata mimba na kujifungua mtoto wa kiume, Irene akawa anapata shida na mateso mule ndani, na mwishowe yule mama wa kambo akaamua mfukuze kabisa Irene na akawa chokola mtaani. Sasa kipindi hicho ndipo akakutana na Richard, hivyo akamchukua na kwenda kuishi naye, lakini haikuwa mwanzo ya maisha yake mazuri, bali na yeye alimtesa pia, ila alivumilia kwa sababu hakuwa na sehemu nyingine pa kwenda. Na anaendelea kusema chanzo cha mama yake kufariki ni baba yake mzazi, na mama yake alifariki akiwa na mimba kwa sababu baba yake alikuwa anataka mtoto wa kiume, maana mama yake alikuwa anawazaa watoto wa kike tu. Kwa hiyo baba yake alimtesa mama yake mpaka akafariki. Basi Jerry alimhurumia sana Irene na akamwahidi kuishi naye kwa shida na raha. Baadaye Jerry akampeleka Irene chumbani kwake, halafu yeye ataenda kulala chumba cha wageni, hivyo akamwacha pale, halafu yeye akaondoka. Kumbe mwamba hakwenda kulala kwenye chumba cha wageni, bali alikuja kulala sebuleni vile. Kwa hiyo alimdanganya Irene. Basi Irene kuona vile alijisikia vibaya sana, ikabidi kumuomba wakalale wote chumbani kwake. Mwanzoni Jerry alikataa wazo lile kwa sababu anajua kulala kitanda kimoja na msichana kuna mambo mengine yanaweza kutokea, lakini baadaye baada ya Irene kumbembeleza, basi akakubali kwenda kulala naye kitanda kimoja. Basi wakaenda kulala kitanda kimoja, mmoja kageukia huku, mwingine kageukia kule. Ile si unajua usiku ukilala kuna kujigeuza geuza, wanajigeuza geuza hivi kila mmoja kivyake, mwishowe wakajikuta wamekumbatiana. Basi wakakumbatiana mpaka asubuhi. Basi Irene alikuwa wa kwanza kuamka, hivyo akatoka kwenye kifua cha huyu Jerry na Jerry pia akaamka. Aise, kila mtu alimuonea aibu mwenzie. Basi Irene akatoka katika kile chumba ili kwenda kuandaa kifungua kinywa. Baadaye kidogo wako mezani wanapata chai ya asubuhi. Kisha Irene akasema, usiku wa jana ulikuwa ni usiku mzuri sana kwangu. Ni usiku ambao sina masimango, sina huzuni, ni usiku wa furaha sana kwangu. Ni usiku fulani hivi ambao sijaupata toka nizaliwe. Basi wakapiga siku hiyo stori nyingi sana pale. Sasa kuna siku hii Jerry akaamua kumsimamisha Irene kwenye ngazi, kisha akamuuliza, ni kitu gani ambacho wewe unapenda kufanya? Irene akasema, ninapenda kufanya fashion design. Basi Jerry akamwambia atamtimizia lengo lake kufanya hivyo, ila akamuomba arudi kwanza kusoma shule. Basi Irene akakubali alichoambiwa na Jerry, na mida hiyo hiyo inasikika milango ikigonga, hivyo Irene akaenda kufungua, akakutana na mwamba fulani. Huyu mwamba anaitwa Mark, ni rafiki yake Jerry. Basi akamkaribisha ndani, kisha akamwambia anaweza kuketi, lakini yeye anaenda kumuita Jerry. Basi Irene alivyokuwa akienda, mwamba anamwangalia tu nyashi. Nyashi imetulia hiyo, mpaka mwamba akameza mate. Baadaye kidogo Jerry huyu hapa, wakasalimiana pale kisha wakakaa. Mark anazidi kumsisitizia Jerry kwamba kumsaidia mwanamke usiyemjua inaweza kuwa hatari mbeleni, lakini Jerry hiyo ilikuwa ngumu sana kwake, hivyo alimtetea Irene, na ni ngumu sana kumtoa Irene nyumbani kwake, maana akashaanza kumpenda zaidi. Sasa mida baadaye mchizi akaamua atoke out na Irene, wakaenda shopping hivi, wakaenda kununua nguo kadhaa, na baadaye wakarudi nyumbani na kuanza kuzijaribishia nguo zile kama zitamfiti na kumpendeza binti. Muda wote huo Jerry anaangalia nyashi tu. Sasa siku kadhaa mbele, Jerry yuko hapa sebuleni ametulia tu, mara mlango unagongwa, kwenda kufungua ni Richard ambaye ni boyfriend wake Irene aliyekuwa akimtesa. Basi mwamba akamzingua na kumrushia migumi pale ili aweze kuondoka maeneo yale. Richard alipigwa sana mpaka akashindwa. Baadaye akaahidi kuwa atarudi akiwa amejipanga zaidi ili kuweza kumshinda Jerry. Siku kadhaa mbele akaja shoga yake Irene ambaye anaitwa Stella, akamsimulia mkasa mzima wa Richard mpaka yeye kuja hapo kupigana. Basi Stella akamshauri rafiki yake, jipendekeze kwa Jerry, usizubae zubae bana, muonyeshe vitu. Kisha Irene akamwambia, mambo mazuri huwa hayahitaji haraka, nitasubiri hivyo hivyo tu polepole mpaka pale mambo yatakapokaa sawa. Basi rafiki yake Irene alimuelewa siku hiyo. Sasa baadaye Jerry akamwambia kuwa ameshamtafutia hiyo sehemu ambapo ataweza kusomea hiyo kozi ya fashion design, na akamwambia pia anaweza kuanza hata kesho. Basi Irene alifurahi sana siku hiyo, alimshukuru sana Jerry. Kisha Jerry akamwambia Irene kuwa mimi natoka usiku wa leo.
Kwa hiyo nahofia sana kukuacha humu ndani peke yako, maana Richard anaweza kuja kuonyesha vurugu tena mara ya pili. Kwa hiyo rafiki yangu Mark atakuja hapa kukulinda, mtaishi naye katika nyumba hii ndani ya usiku huu mfupi. Basi Irene kwa furaha akamkubalia Jerry, na baada ya hapo Jerry akampigia Mark akamwambia aje nyumbani kwake ili akae na Irene kumlinda ndani ya usiku huo mmoja. Mwanzo Mark alikataa, lakini baadaye alikubali kuja kukaa ndani kwake. Basi usiku ulipofika, Mark akaja nyumbani kwa Jerry. Jerry akamwaga pale kisha akaondoka. Basi Mark akawa analala sebuleni, ila kila akivuta usingizi hauji, na inaonekana kama ana upwiru hivi, maana anashika maeneo fulani hivi private. Hatukuonyesha kilichotokea, lakini tutajua huko mbele. Ila tunaonyeshwa asubuhi Jerry amerudi nyumbani kwake, hivyo akamshukuru Mark kwa kumlindia nyumba yake, ila akamuuliza Irene yuko wapi, mbona simuoni? Nilikuonya sana kuhusu yule mwanamke ila hukunisikiliza. Uliniambia nini ambacho sikukusikiliza na una maana gani kusema hivyo? Basi Mark ikabidi ampe stori fupi. Wakati alipokuwa amelala sebuleni, Irene alikuja sebuleni na kumwamsha akimtegatega huku akihitaji penzi, lakini alikaza, hakuweza kushiriki naye tendo la ndoa usiku ule, na Irene alipolazimisha, Mark alimpiga ngumi. Basi Jerry alishtuka na akaamka kwa hasira kwa sababu ya kupigiwa demu wake. Akamuuliza yuko wapi sasa, alitoka huko nje, sijui hata ameenda wapi. Basi Jerry akamfokea sana rafiki yake pale, akachukua simu yake na kuamua kumpigia Irene, lakini simu ilikuwa imeachwa humo ndani, kwa hiyo Irene hakuondoka na simu. Basi kwa hasira Jerry akatoka kwenda kumtafuta huko nje. Sasa upande wa pili tunamwona Irene yuko hospitalini, hatujui nini kilichompata. Basi nesi akamwomba daktari ili aweze kumsaidia Irene, ila daktari aligoma kufanya chochote bila maokoto, ukizingatia waliomleta hospitali wamekimbia. Basi daktari akamwacha pale Irene bila kumsaidia chochote. Basi huku Jerry anazunguka zunguka sana ili kumtafuta Irene, alizunguka sana mji mzima bila mafanikio. Basi mwamba ikabidi aende kwa Richard akijua labda atakuwa huku, lakini hakuambulia chochote zaidi ya kulalamikiwa tu na Richard. Hivyo akaamua kutembea mtaani kwa miguu. Alipofika sehemu fulani hivi kwenye barabara akaona damu na kikuu cha miguu cha Irene. Basi akamwona mwamba pembeni na akaamua muulizie kuhusu hilo. Mwamba akasema mtu huyo alipata ajali na kwa sasa yupo hospitali kalazwa. Basi mwamba mbio mbio mpaka hospitalini. Kufika hospitali anakuta mgonjwa bado hajapatiwa huduma, hivyo akaanza kuwafokea madaktari pale. Hatimaye akaamua kumtibu na matibabu yote atalipia yeye Jerry. Na baada ya matibabu Irene sasa anajitambua na kashapata fahamu tayari, na yeye pia akatoa mkasa wake kwa nini ameondoka mule ndani. Sasa ilikuwa hivi, ndani ya usiku ule Maki alivyoachwa na Irene ndani, Maki kumbe alikuwa anamtamani sana Irene, maana Maki alikuwa anaona usiku mrefu sana na upwiru ulikuwa umemzidia. Basi akamvamia kwa nguvu ili ampe penzi. Irene akapambana pale, kisha akapata upenyo na akaamua kuondoka. Bahati mbaya kufika nje katika kuchanganyikiwa kule akagongwa na gari, na hapo ndipo watu wema walipomchukua na kumpeleka hospitali. Basi Jerry alitoka pale na hasira akaamua kurudi nyumbani kwake. Kufika nyumbani hakuuliza chochote, akaamua kumshambulia Maki. Basi ngumi zikapigana humo ndani, unaambiwa. Kumbe muda huo huo Jerry alikuwa ametoa taarifa kuwa kuna kibaka ndani kwake. Basi Maki akatiwa pingu na hatimaye akapelekwa kituoni. Siku hiyo ikaisha. Siku kadhaa mbele, Irene alijisikia vizuri na hivyo alipata ruhusa kutoka hospitali. Basi mchizi akamleta nyumbani na muda mfupi tu kidogo rafiki yake Stella anakuja kumjulia hali zaidi. Basi mwamba akaamua aondoke pale ili awaache waendelee na stori zao. Basi Stella akaamua aombe ili aweze kuenda kupika yeye, maana Irene anaumwa. Basi chakula kikaiva na baadaye katika muda wa chakula mchizi akamwambia Irene tayari amemtafutia na ameshapata chuo cha kwenda kusomea fashion design. Basi Stella akaruka kwa furaha, asante Mungu. Basi vicheko, furaha, ndelemo na stori mbalimbali zikatawala pale. Basi Jerry akaendelea kumfanyisha mazoezi Irene ili aweze kukaa sawa na maendeleo yake na kuwa chanya. Basi usiku huu wapo kitandani, mabusu mengi sana. Basi rasmi kuanzia siku hiyo wakawa wapenzi, na mabusu mazito hayo yanatupa tamati ya movie hii. Movie hii inaitwa Flame of Love. Utaipata hapa hapa YouTube, link nimeweka kwenye description, itakupeleka moja kwa moja kwenda kuangalia full movie. Usisahau kusubscribe Kicha TV na msimulizi wako ni Dyke Rob. Pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.